Ni Jumanne ya Novemba 1 mwaka 2022. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni katika sehemu ya kwanza kabisa ya Yasemavyo Magazeti. Utakuwa nami Abdullahi Juma nikupeleka katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti. Mtazamaji wa Mlimani TV, ni katika siku hii ya leo magazeti yaliyotufikia katika studio zetu za Mlimani TV ni Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na Mwananchi kata kiu ya michezo na burudani. Mtazamaji wa Mlimani TV, tukianza kabisa na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu iliyopewa uzito katika siku hii ya leo, ripoti ya sensa mwaka 2022, changamoto na fursa nyingi mpya. Rais Samia atoa matokeo yanayobainisha mwelekeo wa nchi, na wasomi waeleza maana ya ongezeko la watu na wanawake wazidi kupaa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Matarajio ya wadau bei ya gesi ya kupikia Dar es Salaam. Wakati leo mjadala kuhusu nishati safi ya kupikia ukifanyika, wadau wameeleza matarajio yao wakitaka kuona mbinu mbadala zitakazoandaliwa. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3. Usaili kidato cha kwanza na preform 1 sasa mjadala, pia habari inapatikana katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Mtazamaji wa Mlimani TV, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania katika siku hii ya leo. Nalipa kando gazeti la Mwananchi Tanzania, napata wasaa wa kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambayo habari kubwa iliyopewa uzito katika siku ya leo, Watanzania milioni 61.7 ni matokeo ya mwanzo ya sensa, na asema ataja tija mpango ni matokeo ya mwanzo ya sensa, na Samia ataka tija kupanga mipango. Zanzibari iko tayari kutumia matokeo, Majaliwa asema imefanikiwa asilimia 99.9. Pia kuna mdokezo hapa wa idadi ya Watanzania ambao wako milioni 61,741,120. Uwekezaji wa China watoa ajira 300,000. Habari hii pia inapo katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa 4. Baraza la kadiria ongezeko la biashara EAC. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtazamaji wa Mlimani TV, na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalipa mgongo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, napata wasaa kulikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lasema watu milioni 61.7 mzigo mkubwa, Samia ashtuka na wataalamu wachambua kwa kina, watoa angalizo. Habari pia inaendelea katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Kuna mdokezo mwingine hapa wa habari inasema jumla ya majengo yaliyopo ni milioni 14.34, zahanati zikiwa ni 7,889, vituo vya afya ni 1,490. Habari hii kwa kina utaipata katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo. Pia kuna habari nyingine inasema ripoti maalumu, hivi ndivyo ilivyo hali ngumu ya wakazi wa Monduli. Unadhani ni hali gani ngumu kwa wakazi wa Monduli? Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii uweze kupata taarifa hii kwa undani kabisa. Mtazamaji wa Mlimani TV, na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo. Mtazamaji, tunakamata gazeti jingine hapa la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Mtoto wa Nabi aicheza mechi yote da. Akabidhi mafaili awapa mastaa mbinu. Pia kuna habari nyingine anasema Mgunda ataja silaha mpya, atamba gari limewaka na kuletewa Mwarabu mmoja. Unadhani Mgunda analetewa Mwarabu yupi hapo? Nadhani upate nakala yako ya Mwanaspoti kata kiu na michezo na burudani ili uweze kupata taarifa za undani kabisa. Simba Queens sasa wanawasha licha ya Simba kufungwa, wapinzani wao determine wenyewe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Makipa Mtibwa pasua kichwa. Pia kuna habari nyingine ikisema Big Six wacheni wauane. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Polisi Tanzania na Dodoma Jiji kazi kazi, Majimaji na Njombe Mji. Hadithi msala. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika ukurasa wa 8. Mtazamaji wa Mlimani TV, Huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani katika siku hii ya leo. Mtazamaji wa Mlimani TV, baada ya kuziangazia kurasa za mbele, na sasa tuangazie kurasa za nyuma za magazeti. Tukianza na gazeti hili la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma, Wanted mabosi Baka wataka Messi arudi haraka Nou Camp. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Ligi ya mabingwa saa 5 kamili usiku leo Jumanne, Victoria P na Barcelona. Habari hii ipo katika gazeti la Mwanaspoti katika kiu na michezo na burudani. Mataji, Messi alisaidia Barcelona kushinda ligi ya mabingwa Ulaya mara 4, La Liga mara 10 na klabu bingwa mara 3. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Pia tukiangazia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma kabisa, ina habari ikisema Yanga ya hapa kuimaliza mechi kafu kwa Mkapa, wachezaji wa utaka mchezo huo na wajipanga ndani na nje ya uwanja, kocha asema. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia kuna habari picha ikionyesha hapa beki wa kulia wa Mtibwa Sugar Frenki Kahole akilazimika kutumia mkono baada ya kuzidiwa kasi na winga wa Simba Augustine Okrah kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Pia kuna habari nyingine ikisema Mgunda atoa siri gharika Mtibwa Sugar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 31 wa gazeti la Nipashe. Pia katika gazeti la Habari Leo kuna habari hapa ikisema Mgunda aeleza siri ya ushindi. Unadhani siri gani ya ushindi dhidi ya Mtibwa? Pata nakala yako ya Habari Leo ili uweze kupata taarifa hii kwa undani zaidi. Yanga yajiwinda na Klabu Africain. Huu ni mchezo wa kuingia katika hatua ya makundi ambao utachezwa hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga Sports Club dhidi ya wageni wao hao Klabu Africain kutokea huko nchini Tunisia. Pia kuna habari nyingine ikisema jahazi la Ruvu lazidi kuzama. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Habari Leo katika siku hii ya leo. Tukimalizia na gazeti la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa nyuma kabisa, Rashford afunguka yaliyomsibu mwaka 2021-22. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Nyota Yanga wateta upya. Unadhani ni kitu gani ambacho wanateta tena? Pata nakala ya gazeti la Mwananchi Tanzania ili uweze kupata taarifa za undani kabisa. Simba Queens kujiuliza kwa determine Jumamosi. Habari hii inapatikana pia katika ukurasa wa 27. Mgunda atoa siri ya ufungaji. Unadhani ni siri gani hiyo ya Mgunda ya kufunga? Pata nakala yako ya Mwananchi katika ukurasa huu wa 9 kabisa, unaweza ukaipata habari hii kwa kina zaidi. Messi ashtua kwa usajili wa Inter Milan. Pia habari hii ipo katika gazeti la Mwananchi. Tamasha la Fally Ipupa laua watu 11. Nadhani watu 11 wamefariki eneo gani hilo? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi Tanzania kwa undani kabisa, utapata habari hii. Mtazamaji wa Mlimani TV, na hapa ndipo tunapofikia tamati ya kipindi hiki cha katika kipengele hiki cha Mlimani leo asubuhi, katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Kumbuka tu ulikuwa nami Abdullahi Juma kutoka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Sina la ziada katika siku hii ya leo. Jahara inafuata.